Mechi kati ya Simba na Yanga imemalizika na mchezo tumeuona. Je, wewe umeuonaje mchezo wa leo na ni shabiki wa timu gani labda baba?
Jina langu ni Unju Shekimweli, mimi ni shabiki wa Simba Sports Club. Yeah, mchezo kiujumla, mchezo ulikuwa ni mzuri wenye ushindani, japokuwa timu moja ilikuwa inaonekana kama dhaifu, iliingia kinyonge kutokana na matokeo ya hivi karibuni timu yangu ya Simba. Yeah. Lakini mechi ilikuwa ni nzuri sana. Wamejitahidi, wamefungwa 2-1, tumebahatika kupata goli moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaangalia, tuna focus mbele mechi zijazo. Yeah.
Sasa wewe hapo kwa mfano unaishauri vipi Simba kuelekea mechi zinazofuata, kwa sababu tumeona kwenye NBC Premier League tayari Simba anaonekana kwamba mbio zake za kwenda kuchukua kombe kidogo zinafika tamati hivi. Je, unaishauri vipi Simba kuelekea labda katika msimu ujao au hata katika msimu huu hapa ambao unaendelea?
Mimi ninachopenda kuishauri ni shauri ya uongozi wa Simba kwa ujumla, kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini kwenye benchi la ufundi. Wachezaji wanajitoa kwa namna fulani, lakini sasa kinachofeli ni kwenye quality ya wachezaji. Tukiangalia dirisha iliyopita tumesajili wachezaji, lakini ukiangalia hamna mpaka sasa hivi walo click kwenye mfumo. Wakina Chasambi hawapewi nafasi, kina Freddy na mwenzake Jobe wana struggle kwenye kufunga. Ukija katikati pale bado viungo sio wanyumbulifu sana na ni wazito. Ukimwangalia Baba Kasari, Freddy, Fabrice Ngoma, Clatous Chama Chama na nani mwingine kina Mzamiru, ni wachezaji ambao watafanya pressing hawawezi kwenye timu, yani kuifanya pressing ya timu, kuipush timu kwenda kushambulia hawawezi. Kwa hiyo mimi nachoomba kwa uongozi wangu wa Simba uangalie namna fulani kwenye swala la usajili tunapoelekea mwishoni mwa msimu huu, tufanye usajili wa wachezaji wenye quality, wachezaji ambao wanaweza wakajituma na kupambania timu, na wachezaji wenye umri wa wastani miaka 25 waweza kuipambania timu. Yeah.
Na kwenye mchezo wa leo huu wa dabi, ni mchezaji gani ambaye kidogo ameonyesha kwamba wewe ni Simba, mmefungwa ndio, mmepoteza kwa magoli 2-1. Je, ni mchezaji gani ambaye unaweza kusema kwamba kwenye mechi ya leo kidogo walau ameonyesha performance ambayo kidogo mlikuwa mmetarajia kuiona?
Kwa upande wa Simba, Kibu Dennis amejitahidi kwa namna fulani, tena sana, sio kwa namna fulani tu. Amejitoa kwa hali na mali, japokuwa tu timu ilikuwa ina muunganiko hasa ikifika nafasi za mbele. Yeah. Lakini kwa wachezaji wengine nimeona letio ni ndogo sana. Walikuwa hawajitoi. Timu ilikuwa inapoteza possession baada ya dakika 10 za mwanzoni tulicheza vizuri tu, tulianza vizuri lakini baadaye tukaanza kupoteza possession. Kwa Kibu alijitahidi kwa namna fulani, alipambana sana. Yeah.
Basi mimi niseme pole bwana kwa matokeo ya leo. Najua kidogo usingizi unaweza ukawa mbovu kwa siku ya leo.
Matokeo mimi kwa kweli nilitarajia kufungwa na Yanga. Yanga hapo katika ubora mkubwa, ukiangalia kikosi chao kina upana, wachezaji wanajituma, wanashambulia, yeah, nilitegemea.
Basi nikutakia usiku mwema.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.